Skuli hii ya Kitogani imeanzishwa mwaka 1965 ikiwa na banda moja lenye madarasa matatu na kufunguliwa rasmi mwaka 1966 na Mheshimiwa Rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, hayati mzee wetu Abeid Amani Karume, ikiwa na wanafunzi 182 kutoka vijiji vinne, yaani Mongoni, Pete, Jozani na Kitogani, chini ya walimu sita. Mwaka 1972 skuli yetu hii ilianza na madarasa ya sekondari yaliyodumu hadi mwaka 2014 ambayo sasa ni skuli ya sekondari Mtule. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwake skuli hii tumepata mafanikio mbalimbali yakiwemo kutoa elimu bora, kwani watu wengi wamepata elimu hapa ukiwemo wewe Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunakupongeza sana kwa kuja leo hapa kuungana nasi katika hafla hii adhimu. Mwenyezi Mungu akuzidishie heri na baraka na azidi kukuonyesha njia katika kulitumikia taifa letu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, la mwanzo nilikuwa nataka niwaombe wazazi. Wazazi, mara nyingi tunapokuwa na vikao mbalimbali vya kielimu, basi madongo mazito wanatupiwa wazazi, kuwa wanatoa ushirikiano mdogo na walimu. Kwa hivyo, kwa kutumia fursa hii, nawaomba wazazi, kazi ya walimu wameiona, kuanzia wale wa nasari, wa msingi, wa sekondari tu hawakuonyeshwa. Maana yake kazi inafanywa na inaendelea. Baada ya hayo, naomba kwa heshima na taadhima nikukaribishe rasmi uzungumze na hadhara hii.
Mimi ni mmoja katika aliyesoma skuli ya hapa kuanzia mwaka 70, wengi walikuwa hawajazaliwa, mpaka mwaka 1977 nilipoondoka hapa kwenda katika mchipuo kule Pemba, chuo cha Fidel Castro ambacho nacho pia kilikuwa kinashughulikia mambo ya kilimo. Lakini baada ya kukaa muda, nimpongeze mwalimu mkuu, naye tulikuwa pamoja katika kutafuta maendeleo ya chuo. Kwa hivyo nawashukuru sana leo kwamba kuniita hapa ili kuwa nyinyi pamoja katika kusherehekea sikukuu ya kuwazawadia wanafunzi. Nasema asanteni sana. Yengine nafikiri kama tulivyosema, jinsi ya kupinga udhalilishaji na ubakaji ambao sasa hivi umekithiri katika maeneo yetu, na hili ni kitu ambacho nasema ni kipana sana. Udhalilishaji sio kwamba kumbaka tu mtoto, lakini hata mtoto kumchoma moto pia ule ubakaji, mtoto kumnyima chakula pia ni udhalilishaji. Na nimesikia kwamba hapa sasa hivi kumeibuka na mtindo wa udhalilishaji hasa kwa watoto wanawake, watoto wakubwa na wadogo. Ili mwanafunzi asome, kuna mambo matatu: mwanafunzi mwenyewe akubali kusoma, wazee na walimu. Tukikosa kimoja katika hichi, basi inakuwa ni matatizo. Kwa hivyo niseme kwamba wazee na walimu lazima tushirikiane, tuhakikishe kwamba watoto wetu wanasoma, kwa sababu mzee ukimwachia mwalimu tu peke yake, hayo mambo hayawezi kwenda. Kwa hayo machache niseme kwamba asanteni sana kwa kunisikiliza.
Napongeza tokea uongozi wa skuli, kama ni kamati ya skuli, walimu, wanafunzi na wazazi kwa mafanikio mazuri yalotokea kwenye mwaka huu. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie na miaka ijayo mafanikio kuliko haya tuyapate katika skuli yetu hii ya Kitogani. Nampongeza pia na waziri, ikiwa ni mwakilishi wa jimbo la Paje, kwa ujio wake, mwaliko aloalikwa kuwa ni awe mgeni rasmi, na ametimiza hilo lengo.
Nimefikia skuli ya Hasnu Makame Secondary School.
Nashauri wanafunzi wenzangu kujitahidi katika kusoma na masomo yao ili kufaulu vizuri katika mitihani yao ya taifa. Na upande wa wazazi, wazazi wajitahidi kushughulikia watoto au wanafunzi ili kuwaendeleza katika masomo yao.
Zawadi nimezipokea vizuri na naambia wanafunzi wenzangu wajitahidi na wapate zawadi kama tulivyopata si, waone kama ni choyo.
Na nasihi wanafunzi wenzangu na wajitahidi kufikia hii hatua kama nilofikia mie, na wajitahidi wawe na ari ya kupasi na ari ya kusoma.